Tukishikilia uzi huo huo wa COVID-19 ni kwamba kamati ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huko Mombasa imetangaza hatua mpya zitakazotekelezwa kwa pamoja na maagizo ya Wizara ya Afya ya kuzuia msambao wa virusi vya korona katika mji huo wa pwani kufuatia kukithiri kwa maambukizi ya virusi hivyo. Kamati hiyo ikiongozwa na naibu gavana wa Mombasa Michael Kingi pamoja na naibu kamishna wa kaunti huko Mombasa Mvita Bernard Monari imeagiza kwamba takriban asilimia 50 ya abiria wa feri kutumia daraja la watu la Likoni, kufungwa kwa madarasa yote pamoja na kuzinduliwa kwa vituo vya kuwapima wanaoingia nchini kwenye maeneo ya mipaka kupitia Mombasa, mbali na kuwasilisha stakabadhi za kubaini hawana ugonjwa wa COVID-19.
That the scheduling will be right on point. We will have specific times in the morning and in the evening when the bridge is going to go open for usage by the people of Mombasa. So that is there. So during that time, when that scheduled time is there, all the people who want to cross will be directed towards the footbridge. That's the only time which now they'll be using the bridge. Any other time in between, then they can use the ferry.
Sensitization to be done by religious leaders with the support by the public health team, that is on matters pertaining congregations in mosques and churches. Also, we have agreed and proposed closure of madrasas and Sunday schools with the immediate effect. That is, immediate effect is as at now, going ahead.